Wana hela kumnunua, si wauze magodoro, watauza kila kitu ili wampate Chobwedo.
Hata kwa Offen Chikola
Wewe thamani ya Chobwedo ni bilioni 100.
ni
Bilioni 100. Sasa watauza ile jengo pale Kaunda lile
bilioni 100.
Watauza lile jengo lao ili waweze kumsajili Chobwedo. Wanatakiwa wauze wachezaji wao wote waliokuwa nao sasa hivi, sawa eh? Wawauze wachezaji wao waliokuwa nao sasa hivi, wauze lile jengo lile pale Jangwani, wauze hiyo ploti yao ya wanaotaka kujenga uwanja kama ni kweli, elewa eh? Wauze kampuni zote za mdhamini wao, alafu ndo waweze sasa. Ukishamnunua Chobwedo ushauza kila kitu, unabaki na nini?
Chobwedo thamani yake ni bilioni 100.
B, sio milioni 100, bilioni 100.
B.
B, B,
Chobwedo huyu huyu.
B, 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 B.
B.
Huyu kipara.
Chobwedo. Sasa taarifa za ndani kwamba mambo yamekamilika pale Yanga.
Hawana uwezo wao. Kwanza wanachukua wachezaji wanaweka benchi, wanawatoa kwa mkopo. Sisi ukimsajili mchezaji kwetu unatakiwa akacheze. Sasa wao wenyewe wanashindwa kutunza wachezaji. Unajua TRA bwana ndio timu ambayo ina uwezo wa kumaintain viwango vya wachezaji TRA. Sio kama unanielewa.
Ya, mimi nakuelewa.
Wao wameshasajili wachezaji kutoka kwetu. Niambie sasa hivi wana hali gani? Yaani ule moto waliokuwa nao mwanzo kabla hawajawasajili wana moto mkali zaidi kuliko sasa hivi. Sasa hivi chukua na kutokea range. Tena Singida.
Offen Chikola.
Na kutokea
Lakini hata yeye ulizungumza kwamba thamani yake ilikuwa bilioni 5, lakini mwisho wa siku kaonekana Yanga. Na hata huyu la Chobwedo kwa mujibu wa taarifa ama kwa mujibu wa vyombo
Hawezi kumsajili, mimi nimekwambia, nimekaa pale.
Hawezi.
Hawezi Hawana hiyo.
Wanashindwa nini? Wanashindwa nini na kati fedha wanayo?
Yaani hawana huo uwezo wa kumsajili. Nimeshakwambia hivi, kwa hiyo gharama, kwa hiyo thamani ya Chobwedo waliokuwa nayo, labda wauze kila kitu pale ndio wanaweza wakamsajili. Sasa watauza kila kitu hapo, wanamsajili mchezaji aenda kucheza wapi?
Sasa mwenyewe kama mchezaji ana mahaba ya kwenda huko.
Mahaba ya kwenda wapi bwana wewe? Sisi yule ni mchezaji wa TRA United.
Sikwenda, yani kama na mahaba kwa sababu mkataba wake sana
Kwa hiyo hivi wewe nataka nikuulize swali moja.
ndio.
Kwa hiyo unapoziona hizo timu ndio zina pesa zaidi kuliko TRA. Hivi unajua TRA ni nchi?
Sasa unaweza kuwa sawa ni nchi, lakini sasa watu
Na hii ni timu ya walipa kodi na Watanzania walishatuambia. Wanataka wewe pita kwenye peji ya TRA pale uone. Watanzania wameshasema sisi hata TRA hata tukitaka kwenda kuchukua kikosi cha Arsenal kile tukawavalisha jezi za TRA, wao ni fresh.
wewe achana na Arsenal bwana.
Wanachohitaji wao ni matokeo. Yaani hata tukichukua kikosi kile cha PSG kile. Sawa eh? Tukichukua hivi Mbappe ameenda timu gani?
Kylian Mbappe. Si yuko Madrid?
Yuko Madrid, si ndio? Sasa sisi tuchukue ile Madrid yote ile tuivalishe jezi ya TRA. Yaani tuchukue ile, yaani wachezaji wote, benchi la ufundi, sisi wote watu wachukue tuwalete hapa. Watanzania hawana shida. Wao wanachotaka ni kuona wanapata furaha kila siku. Watanzania unajua TRA ikifungwa wanaumia sana. Kwa hiyo hilo lazima ulijue. Watanzania hakuna timu ambayo inawapa maumivu ikipoteza mechi kama TRA. Na ndio maana unaona wachezaji wetu wanapambana sana ili kuwapa furaha Watanzania. Na ndio maana halisi ya timu ya walipa kodi. Ndio maana halisi ya timu ya Watanzania wote. Uwakilishi TRA tuna uwezo wa kucheza na timu yoyote katika bara la Afrika, bara la Ulaya. Tuna huo uwezo. Sisi tuna uwezo wa kusajili mchezaji yoyote. Sasa kweli serious, yaani tushindwe kumbakiza shughuli.
Lakini juzi mmepigwa 3 na Simba pale pale nani Samu, nani Meja.
Ile ni sehemu ya mchezo, ndio maana nakwambiaje, wameshinda kwao na sisi tutashinda kwetu leo. Kwani leo tunazungumza kwani siku zimeisha. Sasa hivi ni saa 4 hii kasoro dakika 2. Mechi ni saa 10, bado masaa 4 tu twende uwanjani. Nimekwambia Saidi, ikifika saa 2 kamili wewe nipigie simu tena live.
Mimi leo sikuachi.
Maana mimi leo mechi ikiisha siondoki, naondoka kesho.
Mimi sikuachi bali
Kwa hiyo sitakuwa na sababu ya kukwambia sipokei simu hii saa 2 nipo kwenye gari, si nipo kwenye ndege, hapana. Wewe saa 2 wewe nipigie simu.
ushindi upo.
Ushindi upo, nawaambia kabisa wasikilizaji wote, na mimi nawaambia jamani, wasikilizaji wote wa Wapo Radio, Watanzania wote, walipa kodi wote, mimi nitakuwa live na Saidi saa 2 usiku. Nitakuwa naye live kwenye kipindi, sio nitakuwa naye live nyumbani. Tuwekane sawa. Nitakuwa naye live kwenye kipindi, sio nyumbani. Mimi niko Arusha, Saidi yuko Dar es Salaam.
Yaani mimi moja kwa moja leo yani nasubiri baada ya dakika 90 nitakupandia tu. Yaani ni bora nizungumze naye kipindi kizima baada ya matokeo. Najua utakipigwa tu leo.
Hapana, na sipigwi, mimi sipigwi. Simba hana timu ya kutufunga, ana timu ya kujaza kwenye line ya lakini sio timu ya kutufunga sisi. Hana.
Da. Wana Simba mnasikia?
Hana.
Wana Simba wanakusikia wana Simba.
Yaani ana timu ya kusema kweli, tunashukuru Mwenyezi Mungu kwamba tumeamka salama na tumekuwa na wakati mzuri sana katika hamasa zetu ambazo tulikuwa tunazifanya mtaani, na kwa kweli tunahitaji hili jambo leo liishe, maana lilishaahirishwa Tabora, likaahirishwa hapa Arusha, limerejea tena hapa Arusha, lakini watu wote sisi tunatamani hili jambo la leo liishe, kusitokee kikwazo chochote ambacho kitapelekea mechi isichezwe. Na imani kubwa ni kwamba leo mechi inachezwa na TRA United Sports Club, timu ya Watanzania, timu ya walipa kodi, inakwenda kupata ushindi kwa mara ya kwanza dhidi ya Simba Sports Club.
Kwa mara ya kwanza.
Yes, niko na semaji uongo. Semaji uongo kwa sababu ukiangalia head to head mara nyingi Simba amepata matokeo mazuri dhidi yetu sisi. Na hiyo kwa hiyo sasa leo bwana afe kipa afe beki, leo lazima wakusanya kodi tupate ushindi dhidi ya Simba Sports Club, na ni kitu ambacho kinawezekana kwa sababu mchezo uko ndani ya uwezo wetu.
Lazima.
Simba wenyewe wamekuja kwa mafungu, dalili ya kwanza ya kufeli.
Wamekuja
Kwa hiyo wamekuja kwa mafungu, kwa hiyo dalili mojawapo ya kufeli.
yani mafungu yani msafara umegawanyika.
Yaani wewe hujafuatilia,
Asiya
mimi timu ambayo nacheza nayo huwa naanzaga kuifuatilia kwenye mechi wanayocheza kabla hawajakutana na mimi. Kwa hiyo mimi mpaka wanafika hapa nilikuwa nafuatilia. Nimeshuhudia ndugu yangu, wamekuja kimafungu.
mafungu mafungu.
Wamekuja kimafungu, yaani hawajaja.
Lakini wamekuja kwa
Alafu mbaya zaidi hawana hata zile heka heka. Yaani wamekuja wamelala.
Eh? Kwa hiyo wewe ulikuwa unawachora tu.
Sasa nilikuwa na wachora tu. Yaani nikwambie kitu sasa hivi. Leo uzuri leo usiku na kipindi saa ngapi?
Saa 2.
Saa 2 tunaenda live.
Nitakucheki.
Yaani saa 2 twende live. Twende live.
Baada ya kipigo.
Na wasikilizaji wa Wapo Radio waambie kabisa saa 2 usiku Mwagala atakuwa live hapa. Wakati huo nakuwa live tumemfunga Simba Sports Club.
Mmemfunga Simba?
Tumemfunga. Kwani sio tu tunacheza naye au tunacheza naye?
Mbona zungumza kwa kujiamini zaidi?
Mimi naongea uhalisia, yaani naongea, si nakwambia. Mimi naongea uhalisia. Yaani naongea uhalisia. Yaani sasa hivi mimi nataka niweke rekodi ya timu ambayo imefukuzisha makocha wengi.
Unasikika na wana Arusha kwa sababu Arusha tunapatikana vizuri kupitia 101.9
Na mimi najua kabisa Wapo Radio inasikika sehemu nyingi sana. Kwa hiyo ndio maana nazungumza kwa kujiamini kabisa kwamba leo TRA United Sports Club, timu ya Watanzania wote, timu ya walipa kodi wote, tunakwenda kupata ushindi siku hii ya leo
dhidi ya Simba.
dhidi ya Simba Sports Club.
Hii Simba ya kina Loemba, ya kina Gwe.
Na hii TRA ya kina Ramadhani Salum Chobwedo, kina Nasiri Kombo, kina Valentino Uma, kwa sababu Chamu na Mzamiru leo hawatacheza kwa sababu ni wachezaji ambao tumewatoa kwa mkopo, ila tunajua msimu ujao watakuwa wachezaji halali wa TRA. Kwa hiyo ambacho nataka kuambia tu, haijalishi hakuna nani wala nani, yaani pale kuna kibaba kimoja kinaitwa Christopher Tibandeke. Kuna kibaba kimoja Christopher Tibandeke kinaitwa Lazarus John, John Lazarus.
Naitwa nani?
Au ni hiyo nani hiyo? Hiyo ni ATM ya TRA hiyo ujue. Naizungumzia, kuzungumzia simu.
Hatari. Pale mbele
Pale kuna kapteni wetu mmoja mkubwa anaitwa Nasri Kombo. Yaani kapteni akivaa kitambaa Nasri na jana kazema.
Nasir
Kesho Simba lazima tufunge. Na kapteni akishazungumza biashara imeisha. Alafu nafuatia mimi la mama la mama, mama lao, mama la makubi. Leo Simba lazima afungwe.
pale mna
Hawezi kutufunga kiasi hicho. Sasa hivi nimeshatangaza Yanga na Singida ni tawi la TRA. Kwa hiyo nataka Huyu naye tumfunge at least hata mara tatu, naye tumtangaze kuwa tawi la TRA. Yaani nikwambie kitu sasa hivi, wote ambacho tunacho plan, tunahitaji tuwachukulie hawa hizi timu za Kariakoo hizi kama underdog. Yaani kama underdog.
Wakikutana na TRA.
Yaani nataka nataka yani inafika wakati mtu akisikiliza TRA alafu akiona anacheza na Simba anajua Simba kashakufa, Yanga kashapotea.
Kuna watu wamepunguziwa mshahara na kocha kafutwa, benchi limefutwa.
Sasa hizo ni shida zao, hizo sio shida zetu. Na mimi unajua mimi huwa nafurahi sana nikiona timu inateseka. Unaona kafuna kama KMC.
KMC. City, KMC lakini ilikuwa chama lako zamani, ndio limekutambulisha.
Ni chama langu, sawa,
Eh?
Kwa hiyo ndugu zangu, mimi kuna timu bwana nikizoea zitateseka huwa na enjoy sawa. Umeona Singida? Singida akafukuza kocha kipindi cha kwanza.
Kipindi cha kwanza kafutwa.
Yaani kocha anafanya sabu, hajui kama kafukuzwa kazi.
Kwa nyinyi kazi yenu kufukuza fukuza tu makocha na kufukuza fukuza viongozi ama?
Yaani ndugu yangu mimi nakueleza kabisa, ile siku nilifurahi sana. Yaani katika siku ambayo mimi napenda kumuonaga sana Masanza anateseka. Chukuchuku anateseka.
Muombe chukuchuku bwana.
Yaani mimi nilishawahi kupitia hayo maisha. Kwa hiyo natamani na wao hata Waislamu. Singida msimu huu asipocheza playoff. Msimu ujao Singida atacheza.
Msimu ujao Singida anacheza playoff.
Msimu ujao? Singida anacheza playoff msimu ujao. Safari hii akiponea tu kwenye tundu la sindano. Namba 4 tunamaliza TRA, yani kuanzia nafasi ya 4 kwenda huko juu ni TRA. Yani hapo nahesabu kuna TRA, kuna Azam, kuna Simba, kuna Yanga. Sasa nani namba 1? Tusubiri msimu uishe, lakini najua namba 1 itakuwa TRA. Yanga safari atamaliza nafasi ya 4 kwenye ligi.
Nani?
Yanga aenda kumaliza nafasi ya 4 kwenye ligi.
Yanga.
Simba anamaliza nafasi ya 3 kwenye ligi, TRA namba 1, Azam namba 2.
Yanga nafasi ya 4,
Yaani mimi nitakupangia top 4.
Simba namba 3, TRA namba
Yaani TRA namba 1, Azam namba 2, Simba namba 3, Yanga namba 4. Top 4 hiyo.
Du.
Aende hapo wana hela kumnunua. Sio wauza magodoro, watauza kila kitu ili wampate Chobwedo.
Hata kwa benchi kwa
Wewe thamani ya Chobwedo ni bilioni 100.
ni
Bilioni 100. Sasa watauza ile jengo pale Kaunda lile.
bilioni 100.
Watauza lile jengo lao ili waweze kumsajili Chobwedo. Wanatakiwa wauze wachezaji wao wote waliokuwa nao sasa hivi. Sawa, eh? Wauze wachezaji wao waliokuwa nao sasa hivi. Wauze lile jengo lile pale Jangwani. Wauze hiyo plot yao ya wanaotaka kujenga uwanja kama ni kweli. Elewa, eh? Wauze kampuni zote za mdhamini wao, alafu ndo waweze sasa ukishanunua Chobwedo ushauza kila kitu, unabaki na nini?
Chobwedo thamani yake ni bilioni 100.
D, sio milioni 100, bilioni 100.
B.
D, D, D.
Chobwedo huyu huyu.
D, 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 D.
B.
Huyu kipara.
Chobwedo. Sasa taarifa za ndani kwamba mambo yamekamilika pale Yanga.
Hawana uwezo wao. Kwanza wanachukua wachezaji wanaweka benchi, wanawatoa kwa mkopo. Sisi ukimsajili mchezaji kwetu unatakiwa akacheze. Sasa wao wenyewe wanashindwa kutunza wachezaji. Unajua TRA bwana ndio timu ambayo ina uwezo wa kumaintain viwango vya wachezaji. TRA. Sio kama unanielewa.
Ya, mimi nakuelewa.
Wao wameshasajili wachezaji kutoka kwetu. Niambie sasa hivi wana hali gani? Yaani ule moto waliokuwa nao mwanzo kabla hawajawasajili, wana moto mkali zaidi kuliko sasa hivi. Sasa nichukua
Usisahau kusubscribe kwenye YouTube Mwandike Digital.